Alafu baby, kwa kitu nataka nikwambie. Unajua wanaume zetu hawa matajiri bana, huwa wanatunyanyasa sana. Unajua kwa nini? Yaani unakuwa huku nyumbani na watoto, ye hayupo. Akija nyumbani hana muda na wewe. Unaweza ukampikia hata chakula, hata asemi baby umepika vizuri. Yaani hana muda, yaani kiujumla hana muda hata na mimi yani. Yaani anakuja nyumbani, unamwekea maji ya kuoga. Anaoga, analala. Hana hata ule muda wa kusema bibi njoo nikupetipeti, njoo nikupakate. Yaani kiujumla hayuko romantic. Simu zake zote za hela. Hata nikimpigia simu baby unaendeleaje, ananijibu tu yani ananifokea fokea tu yani. Yaani baby mimi nakupenda kwa sababu unajua kunijali, yani unajua kunipenda, unajua mapenzi, yani uko romantic, yani mimi napenda jamani kwa kweli. Sijui ulikuwa wapi mimi nikaolewa na ile bwana ile, na nitalikomesha, nakwambia. Nitalikomesha, wewe tulia. Wewe tulia tu. Yaani mimi ni wa kupika chakula kizuri, mimi ninavyojua kupika bibi, si unajua chakula changu kilivyokuwa kitamu.
Kuwa najua na kuelewa mama wewe.
Basi hajawahi kunisifia mwaka wa 5. Hajawahi hata kuniambia bibi umepika vizuri. Mimi naboeka, yani bibi wewe acha tu.
Basi mimi nipo kwa ajili yako. We tulia. We nipo kwa ajili yako. Utapata kila ladha ya mapenzi. Mimi nakwambia.
Baby nakupenda sana baby, yani nakupenda to the maximum.
Hata mimi.
Yani baby kwa kweli leo nimeenjoy sana. Unajua nimeenjoy. Yaani natamani hata mume wangu angeona jinsi nilivyoenjoy. Unajua?
Hayo ndo mambo sasa. Mimi nipo special kwa ajili yako.
Yaani wewe muache tu, yani nitamsahau kama simjui, yani tumchune alafu tumuache. Au unasemaje?
Mimi nipo tu. Mimi yani hapa bendera. Utakaposema mimi nipo tu.
Sasa hivi tunaanza na gari.
Gari.
Kwa hiyo unanipa au unipi?
Baby, subiri nikuelezee. Baby, tulia basi nikwambie.
Hebu niambie kitu gani?
Baby, nisikilize basi nikuelezee jamani. Naomba nisikilize jamani, nakuomba.
Uniambie nini? Hebu usiniguse hebu.
Baby, nisikilize basi, nisikilize. Nakuomba basi twende tukaongelee kwenye gari baby, nakuomba.
Bwana hii. Hebu sikiliza, sikiliza.
Baby, nisikilize.
Sikiliza basi. Nisikilize basi. Eh? Sasa mambo gani tunafanyana? Wewe ukihitaji kitu chako nakuja kutimiza kwa wakati. Mimi nikiomba hela unaanza kunichenga. Maana yake nini?
Sawa,
Eh? Si bora nikalime hata vibarua sasa nijipatie hela. Sasa na maana gani ya kuwa eti na mama ananitunza
nimekuelewa baby, nakuomba basi ingia kwenye gari.
nakuja afu nakuomba hela afu unanikazia, maana yake nini?
Sikiliza, twende kwanza kwenye gari baby, nakuomba. Nakuomba basi, nakuomba basi ingia.
Sikiliza, mimi ninachohitaji ni hela. Usipoeleweka mimi naondoka, mimi nakwambia.
Bana, sawa sawa, nimekuelewa sawa. Kaa baby wangu kwenye gari.
Acha hivi hivi bwana. Hebu ongea ueleweke.
Baby, sasa mbona unakuwa mkali hivyo?
Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali.
Shida nini sasa baby? Hela tu.
Shida hela ndio.
Hela tu jamani.
Ndio shida hela. Sasa sio kwamba mimi nakuja natimiza mambo yako kwa wakati. Umeniita hapa, nimekuja, nimeacha kazi zangu nikijua kwamba bwana nitatoka na chochote. Mimi nadaiwa na kazi natakiwa nifanye huko. Kuna madeni ya watu natakiwa nilipe, kodi nadaiwa. Alafu mwisho wa siku wewe nakuja natimiza mambo yako afu hata sitoki na chochote unaniambia sijui kitu gani. Eh. Sasa maana yake nini sasa? Si bora nikashike kibarua nilime mradi nionekane bwana inachakalika mtoto wa watu. Sio kwamba nakuja tena wewe mwenyewe tena hapo unanikazia, maana yake nini? Wewe nipe hela. Nafanya kazi, nimefanya kazi kama ulivyokuwa unataka, nimekulizisha hapa kwaona mimi nipe changu nitembee. Anileta polini afu nitoke bila hela, maana yake nini?
Sawa baby, nimekuelewa. Hata hivyo unajua mimi nakupenda sana. Sema tu wewe unashindwa kunielewa. Unashindwa kunielewa baby, kwa nini? Eh? Unashindwa kuniangalia hata machoni baby, ninavyokupenda kweli.
Toa hela. Sasa hayo mambo mengine ndo yaendelee. Siku mimi.
Sawa baby. Si hela.
Ndio shida hela ndio.
Pesa? Pesa baby. Pesa. Pesa.
Hayo ndo mambo hayo sasa.
Takupa buku.
Asubutu.
Hii hapa. Hii hapa. Hivi. Bana niachie basi hata hii ya kwenda nayo nyumbani baby, nakuomba. Nikupe hizi hapa. Afu kesho. Si tulia nikwambie.
Wewe unaleta Siali.
Sikiliza sasa. Basi chukua zote.
Sasa hiyo shilingi ngapi?
Sikiliza nakwambia sasa. We tatizo lako una haraka, unashindwa hata kunielewa. Hivi mapenzi gani ya hivi lakini? Eh?
Sasa mama mjitu mzima, yani unanipa 30,000.
Sikiliza sasa. Nafikiria hivi. Unajua mume wangu hivi, kwanza ile gari, unaona ile gari? Kanipa yeye, kaninunulia. Unasikia? Mimi ninachotaka kufanya, nataka nibadilishe kadi ya gari, niandike jina lako baby.
Hapo ndo kidogo shaanza
Baby, cheka basi, unajua tatizo mimi sitaki bana, kama ni hivyo mimi nanuna.
Hapana, maana si nilikuwa naifikiria hii hela unanipaje hela ndogo kama hii.
Sasa mbona hata ufurahi?
Hapo ndo umeanza kunikosha kidogo.
Basi sikupi gari langu. Sikupi gari langu sasa nimenuna na mimi.
Sasa sikiliza. Hapo kwenye gari hapo shaanza kunani, maana nitawalingishia sana mtaani huko, yani kuna kina Chale hapo wamekalia kutengeneza simu tu, sasa nitakuwa nawalingishia nafika pale pepe pe.
Ah, we baby. Ndio maana nakupenda, unapenda kuharibisha wenzio.
Sasa kaka, angalia kwa kule sasa. Nakwambia kila siku kaka kwamba mke wako waga anachepuka na kajamaa. Angalia si gari yako hii kaka.
Hii ni gari yangu.
Sasa mbona wago na uniamini sasa kama kamchikaji humo kaka kanachepuka na mke wako. Sasa kaka,
Mdogo wangu, sikiliza, nisikilize. Una uhakika mke wangu yupo mle na mwanaume?
yumo kabisa kwenye gari hilo, yumo kabisa. Si gari yako hilo.
Mdogo wangu, naenda kuua mtu. Yaani leo tunagawana majengo ya serikali. Sina muda. Yaani leo ni jinsi, yaani mwanamke nisikilize.
Afu si kaka inacheza cheza, si gari inacheza. Unaliona?
Nakwambiaje? Kwa wanafanya mambo ya kipumbavu mle.
Kajamaa kanakujaga kila siku huku na mke wako nakwambiaga.
Sasa twende ukaone ninachokifanya. Wakati kaka yako naua, twende ukaone ninachokifanya.
Mimi hamna mke wako, mimi siwezi nikaenda kule. Akiniona mke wako mimi ataniua.
Sasa subiri nikuoneshe kitu.
Enda kumwaga damu hichi. Wewe.
Tulia hivyo hivyo. Toka, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Yaani mke wangu unanichiti. Unatoka na gari nyumbani unakuja na kibrudonza hiko, unakuja nacho huko. Haya, toka. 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 Toka hivyo, toka. Mkiwa mmetulia hivyo hivyo. Ukikurupuka tu nakata kichwa. Tulia. Toka wewe mwanamke huko. Toka na nitakupiga teke wewe. Haya, funga mlango, funga mlango. Njoo hapa. Sogea kwa mwanamke. Tulia, tulia. Sogea hapa. Wewe mwanamke. Huyu ni nani yako? Huyu ni nani yako? Ongea, nitakutia vichwa mimi.
Wewe.
Nasema mume wangu. Nasema huyu ni mchunga, sio mchunga ng'ombe, sio mchunga ng'ombe.
Yaani mke wangu unataka kuniambia kwamba inafikia hatua unachepuka na mchunga ng'ombe? Eh?
Hapana.
Kiasi gani umenidharau mimi mume wako?
Mimi sio mchunga ng'ombe.
Mimi nafanya, wewe ni nani? Eh?
Huyu nasema
Sema, sema haraka.
Huyu hapa. Huyu.
Brother, naona huyu anajingatangata sana. Zungumza ukweli wako.
Mimi ex wake.
Ex wake.
Hapana, hapana. Sio ex wake, sio ex wake.
Jamaa, nitakukata mdomo huu.
Nasema
Nyamaza. Nyamaza. Mwenye pumzi na upepo ni mimi ndo wa kuongea hapa.
Ndio. Mume wangu.
Yaani wewe mke wangu umetoka nyumbani, umeniaga unaenda sokoni kununua vyakula ije utupikie nyumbani. Mwisho wa siku umechukua gari niliyonunua kwa pesa zangu, umekuja huku umechukua kidubwana hiki, unakuja kufanya naye mambo ya kipumbavu tena kwenye gari yangu. Eh? Unajua nitakutia vikosi. Rudi hapa, pumbavu, rudi hapa.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe mume wangu, naomba nisamehe mume wangu,
Brother, nina roho mbaya, nitakukata kichwa.
Kaka
naomba nisamehe mume wangu, mume wangu naomba
Nina roho mbaya.
taratibu.
nisamehe.
Eh?
Nisamehe mume wangu, nakuomba na
Mke wangu, ulikuwa una shida, oh, mume wangu ninunue gari, nikakununulia gari. Eh? Mume wangu sijui nini rosheni nanunua. Na tulikuwa tumepanga vizuri, umetoka nyumbani nimekwambia ukitoka baadaye sokoni uje uende saruni. Unakuja unanilipa hivi kweli? Wanawake mpendwe vipi yani? Eh? Mume wake nina wazifa, nafanya kazi sehemu nzuri.
Nalipo mshahara mzuri na kuhudumia mke wangu na nenepa hivyo. Unakuja unanichiti kwa kiburudoza kidogo hiki, kibwana mdogo tu hiki.
Kaka.
Hii si mifupa tu hii. Sasa naomba unisikilize. Haya wewe. Una shilingi ngapi hapo? Una shilingi ngapi hapo babu?
Na 20,000.
Lete, lete. Kwanza una tulia hivyo hivyo. 20,000 wewe hapo. Babu.
Lakini naomba hilo pepo la kuchoma kisu mtu usio
Sikiliza, sikiliza. We tulia. Pumbavu. Wewe. Haya, pete yangu iko wapi? Pete ndoa iko wapi? Wanawake pumbavu sana yani. Mpendwe vipi nyinyi? Lete, lete, lete pete hiyo. Pumbavu.
Mume wangu nisamehe.
Nitakugonga ngumi zisizokuwa na idadi.
Nisamehe mume wangu hii hapa.
Sasa naomba unisikilize. Kwa sababu umeniona mimi ni boy, au sio?
Oh, hapana.
Ukaona huyu ni muhimu sana kwako.
Hapana mume wangu nisamehe.
Huyu hiki kivuta bangi hiki.
Hamna mume wangu nisamehe. Nisamehe mara moja tu. Mara moja tu mume wangu, siwezi kurudia.
Mara moja eh? Mara moja eh?
Sirudi tena na hapa.
Yaani wewe umesubutu kuchukua gari umeleta vichakani huku, eh?
Na hapa.
Unafanya ufuska kwenye vichaka huku. Gari yangu kali hii. Eh?
Na hapa mume wangu, na hapa sitorudia tena.
Hizi silaha hizi ndio maana unakuta sometimes gari watu wanapata ajali kwa mambo ya kipumbavu pumbavu tu hivi. Wewe nitakugonga ngumi sio kwa na idadi. Nitakugonga ngumi sio kwa nitakutia vitu wewe. Sasa naomba nikifumba macho, nikifumbua, naomba mtoke kwenye gari yangu, msichafue gari yangu.
Mume wangu naomba nisamehe, nisamehe mume wangu, sitorudia mume wangu.
Pumbavu. Toka, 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 toka.
Mume wangu nisamehe.
Mfuate mume wako huko. Pumbavu. Gari yangu imechafuliwa hivi kweli? Eh? Matope kama haya. Porini. Mwanamke anakuja kufanya ufusi kama sehemu ya polini. Yaani wanawake sio wapendwe vipi yani? Ndio maana wanaume wengi hatuoi kwa sababu ya mambo ya kipumbavu kama hivi yani. Eh? Yaani mwanamke ukitafuta pesa anasema umpendi, umpe muda. Ukinunua vifaa, yani ukimnunulia vitu vya gharama kama hivi, anaona bado aliziki. Eh? Sasa ataipata joto ya jiwe. Na huko alikoenda namuombea sasa wapendane zaidi. Pumbavu. Chezi kabisa.
na utaniua. Yaani umekuja kabisa, yani amekuja mmeo unaniita mimi mchunga ng'ombe. Mimi. Ni mwanamke mjinga. Usura yangu. Haya. Haya. Unamfuata nani? Unamfuata nani? Si upita njia yako na wewe huko. Pita njia yako usinifuate mimi, pita njia yako na wewe.
Hivi unajua lakini. Unajua nini?
Najua nini?
Hapa nilipo na mimba yako. Wewe unaniambia nipite njia yangu, nipite njia gani tena lakini?
Unasemaje? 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 Eti unasemaje?
Niseme nini sasa? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini?
Una mimba yangu?
Nina mimba eh. Nataka nikwambie leo.
Sikiliza, sikiliza. Mimi siwezi, huwezi ukanipa mimba mimi. Hiyo mimba naipeleka wapi? Kapuku yani ndio kama unavyojua maisha yangu. Pa kulala penyewe shida. Eh? Unipe mimba. Hiyo mimba mpelekee mmeo. Kaongee naye vizuri akunania kusamee. Mimi sina uwezo kwanza unaenda wapi kwa mfano? Mimi mwenyewe pale nawekwa tu. Nimewekwa tu, yani sina lolote. Alafu eti una mimba yangu. Nikusaidie nini sasa?
Kwa unaniacha.
Sikiliza. Alafu wewe kumbe
Baby unaniacha.
nimekuja kugundua wewe kumbe wewe ni mpuuzi mnafiki. Eh? Mpuuzi mnafiki fulani hivi. Eti nitakuonga gari. Gari yenyewe imeshaenda. Unanionga nini sasa?
Lakini tuliongea hivyo.
Mimi mapenzi yetu mimi na wewe yani yalikuwa ni pesa. Sasa hizi una issue. Eh? Unataka ukawe mzigo kwangu tena?
Nianze kuhangaika na wewe? Mama mtu. Kama ningelikuwa na uwezo wa kumiliki mwanamke ungemkuta pale ndani, lakini sina uwezo huo. Eh? Mimi kwako yani yalikuwa ni maokoto, saizi yameshakata. Sasa tunafuatana nini tena?
Mimba yako baby, mimba yako,
Sikiliza. Mimi siwezi nikajipa mzigo mara mbili. Mimi mwenyewe ni mzigo. Afu nijiongezee mzigo. Eh? Najua kabisa na kipara afu nibebe junia la misumari. Hiyo kazi siwezi. Sikiliza. We mfuate mmeo, kajengeni. Mimi najikataa.
mimba yako hii baby, mimba yako hii lakini.
Pelekee mmeo. Pelekee mmeo.